Anaonyesha kashepu kake kidogo, lakini mwingine utakuta amevaa nguo wala kashepu kake akaonekani na yeye amevaa. Unaona, hizo ni namna ambazo vile Mungu ametuweka. Unaona, ametuweka. Lakini mwingine unaweza ukatembea unakuta muonekano wake, mwingine amebeba kitenge begani, amebeba kitenge. Sasa kitenge chenyewe havai, ila unakuta amebeba. Ujue kwamba hiyo ni namna ambayo Mungu ameweka aonekane kwamba kuna watu wengine wanabeba. Unakuta ameweka hapa begani, wala havai, ameweka tu hapa, amebeba. Amebeba hata kama anaenda wapi, amebeba hapa. Lakini unakuta mwingine amevaa gauni alafu ameshikilia. Siku moja nikauliza, haya magauni wanayoshikilia ni ya namna gani? Akasema hayo yanaitwa cha kushikilia. Yaani ni gauni alafu anashikilia mbele, anakwenda ameshikilia. Kutwa nzima ameshikilia kila anapokwenda. Lakini nilipojaribu kuangalia nikakuta ni namna ambazo Mungu ameweka, namna tofauti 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 tofauti. Ndio maana hapa katika ujumbe wangu nimesema nataka niongelee namna ya kuabudu katika roho na kweli. Kuna namna vivyo hivyo katika maisha yetu ya kiroho kuna namna ya kufanya vitu kwenye maisha ya kiroho tukiwa tumeokoka, kuna namna fulani ya kufanya vitu vyetu vya kiroho. Katika ujumbe huu na wa kuabudu katika roho na kweli, nataka tuone pamoja kila Mkristo ana uwezo wa kuabudu Mungu katika roho na kweli. Nataka tuone pamoja kila Mkristo ana uwezo wa kuabudu Mungu katika roho na kweli. Je, kila Mkristo anaweza kuabudu katika roho na kweli kwa namna gani? Anaweza kuabudu katika roho na kweli kwa namna gani? Kwa namna gani? Kwa namna gani? Kila Mkristo ana uwezo wa kuabudu katika roho na kweli kwa kujua anachokiabudu. Kwa kujua anachokiabudu. Ukisoma Yohana mlango wa 4 mstari wa 22, Yesu anasema, ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tunachokijua, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Hapa Yesu anaongea na mwanamke Msamaria. Anasema ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tunachokijua, kwa maana wokovu watoka kwa Wayahudi. Kwa Wayahudi. Kwa hiyo nimesema kila Mkristo anaweza kuabudu katika roho na kweli kwa kujua kile anachokiabudu, kwa kuelewa kwamba kitu gani unaabudu, kitu gani unaabudu. Sasa je, kuabudu ni nini? Kuabudu ni nini? Kuabudu ni nini? Kuabudu ni kutoa heshima maalumu ya pekee. Kuabudu ni kutoa heshima. Tena sio heshima tu, ni heshima maalumu ya pekee, ya pekee kabisa, ambayo huwezi kumpa mwingine ila mtu fulani anayestahili peke yake. Lakini pia kuabudu ni kuonyesha ustahili wa juu, ni kuonyesha ustahili wa juu kabisa kwamba huyu anastahili heshima ya juu kabisa, ustahili wa juu. Lakini jambo la tatu, kuabudu ni kutoa heshima ya juu kabisa. Ukisoma amri ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila mimi, ila mimi. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Ni amri ya kwanza kwenye Biblia. Ukisoma maandiko, usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa lugha rahisi, Mungu alikuwa anasema usitoe heshima maalum ya pekee kwa kitu kingine chochote ila mimi. Usitoe heshima maalum ya pekee kwa kitu kingine chochote ila mimi, ila mimi, ila mimi. Lakini pia anaposema usiwe na miungu mingine, usiabudu miungu mingine, maana yake alikuwa anasema usionyeshe ustahili wa juu kwa kitu chochote. Usionyeshe ustahili wa juu zaidi kwa kitu chochote, kwa kitu chochote. Au alikuwa anasema usitoe heshima ya juu kabisa kwa kitu chochote, Nitakuwa mimi niheshimiwe kwa heshima ya juu. Mimi ndiye nastahili niliyefanya hivyo vitu vyote. Unajua binadamu yoyote ana asili ya kuabudu tangu alipozaliwa. Kama hata mwabudu Mungu wa kweli, atatafuta kingine chochote ambacho anaweza kuabudu. Atatafuta kingine chochote ambacho anaweza kuabudu. Viko vitu vingi. Sasa ikiwa angalia, ikiwa nimesema maana ya kuabudu ni kuonyesha heshima maalum ya pekee, manake ataonyesha heshima ya juu kwa kitu kingine chochote chochote. Hapa watu wanaweza wakaonyesha, anaweza akatafuta kuabudu kazi. Kuna watu wanaabudu kazi, Mungu wao ni kazi, ana heshima ya juu kabisa juu ya kazi, na uwezi ukamwambia aache kazi yake aje asali aabudu Mungu wako. Mungu wako ni mdogo, heshima yake ya juu sana ni kazi. Kwa lugha nyingine, manake Mungu wake ni kazi na wala si wa mbinguni. Kile ambacho ametoa heshima ya juu ya kwanza, yule ni Mungu, ndiye Mungu wake, ndiye anayemtegemea, ndiye ambaye ameweka tumaini lake pale. Lakini wengine wanaweza wakaabudu familia zao. Ikiwa familia yako ndio pekee utaipa heshima ya juu kabisa, ustahili wa juu kabisa, basi Mungu wako wewe atakuwa ni familia yako, familia yako atakuwa ni familia yako, familia yako. Au wengine wanaabudu mipira, mipira hii mipira inayochezwa hii, utasikia wanacheza Yanga au na Simba, sijui nani na nani, yuko tayari aache hata kwenda kuja kwenye maombi aende kwa Simba na Yanga. Maana yake hivi kwamba huyo ndiye anayemwabudu, ndiye anayeshika nafasi ya kwanza kwenye roho yake. Ina maana huyo Simba na Yanga angekuwa anacheza kila siku, hata huko ibadani msingemuona, kwa sababu Mungu wake huyo. Sasa kwa sababu anacheza tu, kuna wakati anacheza, ndio maana mnaweza mkamuona hapo ibadani, kwa sababu Mungu wake huyo siku hiyo ina. Lakini siku ile anapocheza huyo Mungu wake, basi anapewa nafasi ya kwanza, nafasi ya kwanza. Na wengine kama ataacha pengine aje kwa ibada, aje kwa ibada, hata akisikiliza mnapohubiri utakuta haelewi. Roho inamwambia hivi sasa hivi atakuwa ameshafungana sasa hivi. Maana hapo ulipokaa hapo umeacha Mungu wako ambaye anastahili, hapo sio penyewe, hapo sio penyewe. Maana ameipa na nafasi ile ya juu imechukua. Kwa hiyo Mungu wake anakuwa ni mpira, Mungu wake anakuwa ni mpira. Na wengine Mungu wao ni pesa, pesa, pesa ni miungu ambayo inatawala dunia. Wakati pesa anaposhika nafasi ya kwanza kwenye moyo wa mtu, nafasi ya kwanza ambayo mtu ameipa heshima ya juu, ambayo mtu yuko hapa ametoa ustahili wa kwanza kwenye mambo ya fedha, imana pesa ndiye Mungu wake, ndiye Mungu wake, ndiye Mungu wake. Sasa Yesu akamwambia yule mwanamke, akamwambia mnaabudu msichokijua, nyie mnaabudu msichokijua. Yule mwanamke alimwambia Yesu namna hii kwamba wametuambia kuabudu, tutaabudu Yerusalemu, Yerusalemu, lakini wengine wanasema hapa. Yesu akasema nyie mnaabudu msichokijua, kwa sababu wokovu unatoka kwa Wayahudi. Wokovu unatoka kwa Wayahudi. Kulikuwa na kitu pale Yesu anaongea, kulikuwa na kitu pale cha kujifunza ambacho Yesu anaongea, ambacho Yesu anaongea. Ndio maana nimesema hivi, kila Mkristo anaweza kuabudu katika roho na kweli kwa kujua anachokiabudu, kwa kuelewa anachokiabudu. Hapo ulipo unaabudu nini? Nini ambacho Mungu wako wewe? Mungu wako ni nani? Ukiangalia ule mstari ambao nimesema tunapoabudu Mungu wa kweli inahusisha kutambua yeye ni nani na inaonyesha kwamba Mungu wako alivyo. Wewe unapoabudu Mungu wa kweli, maana yake inahusisha kutambua yeye ni nani, na pia inaonyesha kwamba huyo Mungu wako yukoje, Mungu wako yukoje, Mungu wako yukoje. Ukiangalia katika ule mstari tuliosoma, hebu rudi tena pale, rudi tena pale Yohana 4:22 anasema
Yohana 4:22 anasema, ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tunachokijua.
ninyi mnaabudu msichokijua.
Sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Kuna neno linasema wokovu watoka kwa Wayahudi. Kwa lugha nyingine maana yake hivi, unapotaka kuabudu sawa sawa, urudi uangalie Wayahudi hawa waliabudu namna gani, walifanya namna gani, na Mungu aliwaagiza wafanye nini, ndipo utakapoelewa kwamba kuabudu ni nini. Lakini mwanamke Msamaria, wewe Msamaria, wokovu wa kuanzia kwenu. Msamaria alikuwa ni mataifa, ni sawa wewe Muhehe na mimi Muhehe, Mungoni na mtu mwingine. Wokovu haujaanzia kwetu, haujaanzia kwetu. Na sasa tunataka tuabudu Mungu ambaye wokovu ulianza kwa Wayahudi. Yesu anasema nyinyi mnaabudu msichokijua, nyinyi wa Samaria mnaabudu msichokielewa. Wokovu unatoka kwa Wayahudi.